Oye! Hebu nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Daktari Samia Suluhu Hassan hoye! Oktoba, Oktoba. Ndugu mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, meza kuu na ndugu wana Makambako na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nyevaka mwene Nogage. Ndugu mgombea urais, karibu sana Makambako, karibu sana Makambako. Ndugu mgombea wetu wa urais, mimi ndiye vikao ambavyo umeviongoza wewe viliridhia na kunipitisha kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Makambako. Mchakato wa kura za maoni haukuwa rahisi, na nilikuwa na mzee wangu Japipo. Wakati tunazunguka kuomba kura, alikuwa ananiambia, bwana mdogo, nikikushinda kubali na ukinishinda kubali, na mimi nitakubali. Nikuhakikishie, amekuwa mwaminifu kwenye hilo. Tulipomaliza tu, Mungu akajalia nikawa mimi. Siku ya pili alinipigia simu saa 12 asubuhi kuniambia, sasa mwanangu, mimi nitakuwa kampeni manager wako, pamoja na kwamba mimi ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Ninakushukuru sana mzee wangu Japipo kwa hilo na utayari wako, na mimi nikuhakikishie wewe ndio mwenyekiti wetu, nitakupa ushirikiano kama tulivyokubaliana. Ndugu mgombea urais, Makambako ndio kitovu cha mikoa hii ya nyanda za juu kusini. Huwezi kwenda mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, lakini huwezi kwenda nchi za Zambia na nchi zote za SADC, Kongo, DRC na kwingine bila kupita Makambako. Lakini huwezi kwenda mwishoni kwenye mpaka wa kusini unaopakana na Msumbiji kwenye mkoa wetu wa Ruvuma na makao makuu ya mkoa huu wa Njombe bila kupita Makambako. Kwa jiografia ya Makambako, ndugu mgombea wetu mpendwa wa urais, hapa ni kitovu cha biashara. Ndio maana kwa mengi ambayo umeyafanya na umeendelea kuyafanya kwa Makambako, hawa wote walikuja, wengine toka vijijini, wakasema tutakesha hapa hapa kumsubiria mama, tumwambie asante kwa yote uliyotufanyia. Mgombea wetu wa urais, niseme machache hapa mbele yako. Hili eneo ndio eneo la soko kuu la Makambako. Eneo hili umeidhinisha fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa soko la kisasa la mji huu wa Makambako. Nani kama Samia? Tayari wataalamu wameshakuja, wameshafanya kazi zote na wametuhakikishia kwamba muda mfupi wanatangaza kwa ajili ya kumpata mjenzi. Ubarikiwe sana mama. Lakini hapo nyuma umepita eneo la stendi ya mji wa Makambako. Eneo hili na lenyewe limeunganishwa kwenye mradi mmoja na wa soko.
Na tayari wataalamu wameshafanya kazi yote, wameshaonyesha na michoro ya soko litavyo, stendi itavyokuwa, na sasa utaratibu wa kumpata mkandarasi kwa ajili ya kuanza ujenzi unaendelea vizuri. Tuna uhakika muda mfupi ujao tutakuwa na stendi ya kisasa. Nani kama rais, kama Samia? Nani kama mgombea wetu wa urais? Lakini hujaishia hapo. Huu mji ulikuwa una shida ya maji huko nyuma, umetuidhinishia shilingi bilioni 43 kwa ajili ya kuleta maji kwenye mji wa Makambako. Fedha hizi zinakwenda kumaliza tatizo la maji kabisa Makambako. Nani kama Samia? Sasa hivi mradi uko 40% na kidogo unaendelea ujenzi, na tukuhakikishie nikipata ridhaa na kupita vizuri kwa kishindo Makambako kuwa mbunge, nitakuwakilisha kuusimamia huu mradi ili uishe haraka na matokeo uliyoyakusudia kwa wana Makambako yatokee haraka. Ndugu mgombea wetu wa urais, Makambako ni mji umetupa na halmashauri ya mji wa Makambako. Hujatuacha kwenye afya, ukasema pamoja na kwamba ni wilaya moja ya Njombe na wapa hospitali yenye hadhi ya wilaya ijengwe hapo Makambako, imejengwa hapa Makambako na imeshaanza kutoa huduma. Asante sana mama kwa upendo huo. Lakini hujatuacha kwenye vituo vya afya, hujatuacha kwenye zahanati, kazi kubwa imefanyika, asante sana. Kwenye barabara tumekuwa tukipata barabara za lami kwenye mitaa yetu. Mama, ukisema kaneno ili kamji kaendelee kwenda kwa kasi kwa hii miaka mitano mingine, tutakushukuru sana mama, na mimi sina mashaka kwa upendo ulionao kwa wana Makambako, utasema neno. Kwenye elimu, mgombea wetu wa urais, hilo hata jamani niseme na elimu alichofanya, kuna ambaye hajui. Kazi kubwa sana umefanya. Sasa hivi shule si wanasa, na tena kwa upendeleo ukasema vijana wanaoishia form 4 wakakosa ada kidogo ya form 5 na 6, sasa hivi futa na hiyo ili mtoto aende mpaka form 6 ajitengenezee njia ya kwenda kutafuta mkopo aende chuo kikuu. Asante sana mama. Umeme, mitaa yote ya Makambako na vijiji vyote vina umeme. Sasa hivi tunaendelea na vitongoji. Nikuhakikishie hili, mimi wala situmii nguvu kukuomba mama, kwa sababu fedha ulizozitenga na ambazo zimeshushwa kwa ajili ya kupeleka umeme, mimi nitasimamia kuhakikisha vitongoji vyote vinakuwa na umeme muda mfupi ujao. Kwenye upande wa kilimo, mama mgombea wetu wa urais, umetoa pembejeo za kilimo na wananchi wamelima kweli kweli, na hapa ndio kwenye maghala ya kuhifadhi mahindi ya NFRA. Mgombea wetu wa urais, mama yangu, wewe una upendo sana na sisi wakulima. Sasa tuna mahindi mengi kweli ndani. Sema neno basi NFRA wafungue pale angalau kituo, watu wapeleke mahindi, kwa sababu tayari wajanja wameshaanza kupita pita huku kutaka kuwalangua wananchi. Tumewaambia tulieni, tulieni, mama atafanya mambo. Nani kama mgombea urais wa CCM? Lakini Daktari Samia, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, tunakushukuru sana kwa uamuzi wa kufanya maboresho makubwa ya reli ya Tazara ambayo ukitokea Dar es Salaam mpaka unafika Makambako, hapa ndio kwenye station ya kwanza inayounganisha reli hiyo na Tazam, barabara ya Dar es Salaam kwenda Zambia. Uboreshaji huo mkubwa una tija kubwa sana na utatusaidia sana Kupunguza msongamano wa malori kwa reli hii kusafirisha mizigo mingi kuja huku na kwenda kwenye nchi za Zambia na Kongo pamoja na Zimbabwe ambako wanatumia sana barabara hii. Ombi langu mama, hapa ndio senta ya Iringa, Mafinga, Njombe, Songea, lakini na Mbarali hapa jirani. Mizigo ambayo inakuja huku ishuke hapa Makambako. Tukipata bandari kavu hapa, mambo yatanyoka na mzunguko utaongezeka. Na kuomba mama, sema neno ili kwenye muunganiko hayo maboresho basi kuwe na kituo hapa cha kushusha na kupakia mizigo. Mgombea wetu wa urais, mji wa Makambako ni miongoni mwa miji michache na maeneo machache yenye upepo mkali. Hapa palibuniwa mradi wa umeme wa upepo. Mradi huu ulipata mwekezaji kwa ajili ya kuendeleza, lakini bado wanaendelea na majadiliano na Wizara ya Nishati. Ombi mama, sisi tuna andiko ambalo tunataka tumetengeneza mapendekezo maalum. Kwa kibali chako ridhia mimi nikuletee hilo andiko na mapendekezo na ombi la namna nzuri ya kumaliza changamoto ili huo mradi uanze haraka. Wananchi wale ambao walikuwa wanasema sema kuhusu fidia liishe, na wale wengine ambao walikuwa wanasubiria hapa pazalishe umeme ili kukuunga mkono kwenye juhudi na jitihada zako za msukumo wa matumizi ya nishati safi litekelezwe, kwa sababu uzalishaji wa umeme wa upepo ni sehemu ya utekelezaji wa matumizi ya nishati safi kwa wananchi. Mgombea wetu wa urais, tukushukuru pia kwa upendo mkubwa na Makambako. Kipindi kifupi kilichopita umetoa fidia kwenye eneo la Idofi kwa ajili ya kujenga kituo cha pamoja cha ukaguzi, one stop center kubwa pale. Fidia imekamilika, walikuwa wanamalizia malizia pale mambo madogo kwenye makaburi ambayo wala hatuna deni wala hatuna ombi la hiyo. Ombi letu akikamilisha kila kitu, hii miaka 5 kile kituo kikijengwa, mama utakuwa umetubariki sana na kutupenda sana kwenye hilo. Mama, tukiomba sana tutakuwa, kwa sababu umetufanyia mengi, kwa kweli tukushukuru sana. Lakini nihitimishe kwa jambo moja. Makambako oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nilipokuwa nazungumzia kuhusu TAZARA, sisi mpaka eneo ambalo linafaa kwa bandari kavu tumeshalitambua, liko kata ya Mahongole, Kitandililo, kule ambako ndiko TAZARA inakopita. Pale inakopita kuna barabara kubwa sana, barabara muhimu mno kwa uchumi wa Makambako, lakini na mikoa ya Njombe na Iringa. Inaitwa barabara ya Nyigo kwenda Mgololo. Mama, tunakushukuru sana. Mwezi wa 3 mwaka huu umeidhinisha fedha kwa ajili ya upembuzi yakinifu, na kazi inaisha mwezi wa 10 ya upembuzi yakinifu. Wakimaliza upembuzi, mama, ukaanza kutufikiria kwa kilomita chache chache, tutakushukuru sana. Barabara hii inaenda kwenye kiwanda cha Mgololo kile cha karatasi. Kile kiwanda ni kikubwa na kinazalisha karatasi nyingi, lakini haiishii hapo. Kule ndiko kunakozalishwa mbao nyingi na kuna mvua nyingi sana. Tukikamilisha hii, wataleta hapa mbao, zitaondokea hapa kwenda maeneo mengine, na Makambako mambo yatakuwa moto moto. Lakini kwa upendo mkubwa, Makambako halmashauri ilitenga eneo kwa ajili ya chuo na vyuo vikuu. Wewe umeridhia chuo cha mwalimu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kije kujengwa hapa, na mambo yameshaanza.
Wameshapata hati, tunasubiria mambo kuanza kwa ajili ya kuleta tija ya mji wa Makambako kuwa na chuo. Nani kama Rais Samia? Nani kama mgombea urais Daktari Samia Suluhu Hassan? Mama, mimi nikushukuru na nikukaribishe sana Makambako.
Wana Makambako oye! Onyesha mikono miwili juu kumpokea mgombea urais Daktari Samia Suluhu Hassan. Weka mikono juu namna hii, weka juu kabisa. Dr. Samia oye! Makambako oye! Karibu sana.
Asante na kushukuru sana. Nakushukuru Katibu Mkuu kwa kunikaribisha. Nitambue uwepo wa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kiongozwa na Katibu Mkuu, mwenyekiti wa mkoa huu kakaangu Deo Sanga na viongozi wote wa ngazi ya kitaifa, mkoa na wilaya na hapa tulipo. Lakini nitambue pia uwepo wa wagombea wa ubunge na udiwani wakiongozwa na mwenyeji mgombea wa jimbo hili ndugu yangu Daniel Chongolo. Lakini wagombea, nitambue uwepo pia wa wazee wa Makambako na wazee wa mkoa huu, lakini wachifu wenzangu wakiongozwa na chifu wa mkoa, Chifu Mkongwa, vikundi mbalimbali vya burudani, vijana wa hamasa, ndugu wanahabari, wana Makambako CCM oye! Wana Makambako kamwene! Haya, mwenyekiti wa mkoa ameniomba dakika moja tu, kuna jambo anataka aseme. Mwenyekiti wa mkoa, karibu dakika moja. Inasikika.
Makambako oye! Mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Makambako, mimi ni miongoni niliogombea jimbo hili. Niseme nisiseme? Baada ya kupiga kura siku ya pili, kama alivyosema kijana wangu Chongolo, tuliwasiliana, nikaambia sasa yeyote atakayeteuliwa tutakuwa pamoja. Naishukuru kamati kuu na halmashauri kuu, na mimi nikiwa mjumbe, ameteuliwa Chongolo. Wakati wa kwenda kuchukua fomu, mimi nilikwenda nyumbani kwake, tukaungana msafara wa kwenda kuchukua fomu, mheshimiwa mgombea, na mimi ndio niliyomlipia fomu mimi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Makambako, yale nilisema siku ile wakati tunachukua fomu yameisha. Sasa wale wote waliokuwa wanasema Japipo, sasa Chongolo anaitwa Daniel Japipo Chongolo. Umeelewana? Niliwaambia siku ile hakuna mtu wa kuja nyumbani kwangu kuniambia fulani ya kukutaka, hayo yameisha. Na nilisema hata Chongolo asipokee watu wanaosema fulani ya kukutaka. Sisi wote sasa ni watoto wa Chama cha Mapinduzi. Yamezungumzwa mambo mengi yaliyofanyika katika mkoa na katika Tanzania na jimbo letu la Makambako. Niwaombe tarehe 29 mwezi wa 10 Chonde, mimi kama mwenyekiti wa mkoa huu na niliyokuwa mgombea wabunge, jana mnasikia wamesema wote mambo yaliyofanyika katika mkoa wetu yanafanana. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe, mambo yanayokuja ni makubwa kuliko haya yaliyofanyika. Niwaombe kwa lugha yetu, mheshimiwa mwenyekiti, ya huku kwetu huku, ili kuwaomba watu hao wajue kwa unyenyekevu, naomba kura chonde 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 chonde, na waombeni sana, na waombeni sana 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 ndugu zangu wa Makambako na Wananjombe. Sasa tunapigia mama yetu Mama Samia kuhakikisha anapata kura za kishindo kubwa, ili haya mambo ambayo ameyapanga ya 25-30 yaweze kufanyika. CCM oye! La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiridhia, kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, nilisema jana mambo ya mkoa, leo hapa niseme moja tu, nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa mbele ya safari katika utawala wetu wa jimbo la Makambako. Makambako nafasi zote za serikali kianzia dola, wote hapa ni wilaya, yaani polisi, uhamiaji, sijui wote ni wilaya. Iliyobaki kutuletea mkuu wa wilaya. Tunaiomba Njombe, mheshimiwa, kama mwenyekiti wako, naomba hapa tupate wilaya. Makambako oye! Baada ya maelezo haya, tunakutakia safari njema. Mungu akupe nguvu. Hawa wanaosema maneno ya kukutuka hawapuuza. Songa mbele, sisi tunakuombea na wazee wa mkoa huu walikuombea jana. Mungu akubariki. Asante sana.
Amina, amina. Nakushukuru sana mwenyekiti. Wana Makambako oye! Haya, nimesimama zangu ni shukurani wana Makambako. Nawashukuru kwa kujitokeza kwa wingi huu kuja kunilaki na kunipokea. Na shukuru pia kwa hamasa kubwa mlio nayo wana Makambako. Umma huu ni ishara tosha kwamba mmeturidhia na sisi tunawashukuru. Ndugu zangu, tumekuja kuomba kura. Tunakuja kuomba kura kwa ujasiri. Tunakuja tena kwenu kutokana na mambo mawili. La kwanza tuliyoyafanya nyuma kwenu wana Makambako, lakini la pili tuliyoyapanga kuwafanyia miaka 5 ijayo. Na ndio maana tunakuja kuomba kura. Nitakapoondoka mimi hapa, nimemkabidhi Daniel Chongolo kitabu kidogo cha mkoa wa Makambako. Mle ndani kuna mambo ambayo tumeyafanya na ambayo tutayafanya baadaye. Kazi yake ni kupita na kuwaeleza tutafanya nini ndani ya Makambako. Lakini pamoja na hayo tuliyoyafanya alishaeleza yote. Yote alishaeleza, mimi sina la kuongeza. Ila nataka nipitie yale ambayo yaliombwa hapa. Nataka niyakariri, msikie kwamba nilikuwa nasikiliza vizuri, na ambayo yanahitaji majibu nitajibu hapa. Mengine yote nitayachukua nikachanganye na yale niliyoyaweka kwenye kitabu kidogo ili tuje kuyatekeleza. La kwanza, mgombea ubunge ameomba vituo vya kununulia mahindi. Nataka niwape habari njema kwamba ndani ya mwezi huu, pengine kuanzia wiki ijayo, tutafungua vituo vya kununulia mahindi ndani ya mkoa huu wa Njombe. Sasa maeneo gani yataamuliwa, lakini ndani ya mkoa huu tutafungua vituo.
We Mama Samia abarikiwe.
La pili, nawashukuru vijana wa chuo. La pili, ameomba kunikabidhi andiko la mradi wa umeme wa upepo. Wasaidizi wangu wako tayari kulipokea hata kama lipo, lakini nami niungane naye kwamba mradi huu unakwenda kuunga nguvu katika ajenda yetu ya nishati safi. Umeme wa upepo, umeme wa jua, umeme wa gesi na huu wa maji tunaotegemea sana, zote ni nishati safi, na Tanzania tunaongoza kwa hilo kwenye uzalishaji wa nishati safi. Kwa hiyo tuko tayari kupokea andiko, tutalipitia na tuone kinachowezekana. Kwenye eneo la One Stop Center, kwamba Makambako ni mji mkubwa wa biashara, hili nalo tutakwenda kulizingatia tuweze kulifanyia kazi. La kwanza ni kwamba tumewataka TRA kurekebisha mifumo yao, lakini la pili tumeunda tume ya kutushauri kuhusu mambo ya kodi. Tutakapopokea ripoti yao, Makambako itakuwa katika sectors ambazo zitafikiriwa kwenye mapendekezo ya tume kuhusu mambo ya One Stop Center, kodi, upitishwaji wa manyaraka na mambo mengine tutayazingatia. Swala jingine aliomba bandari kavu. Sasa hili nalo tutalizingatia kwa sababu kwenye ukanda huu nimeanza Songwe kuna bandari kavu, Mbeya nimepita, wanaomba bandari kavu. Njombe wanaomba bandari kavu. Labda nikifika Iringa wataomba bandari kavu. Sasa hili ni la kwenda na kulikalia kuona wapi hasa tuweke bandari kavu. Lakini lile la Songwe lilishapitishwa, sasa tutaona nyingine ikae wapi. Swala la barabara, amesema vizuri mgombea ubunge kwamba mkandarasi yuko site, kazi imeanza, hiyo barabara inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami na kwa uhakika. Niwapongeze kwamba tayari chuo cha Mwalimu Nyerere wameshafanya matayarisho ya awali ya ujenzi wa chuo, na niseme serikali itatoa fedha yote ili chuo hiki kianze kujengwa au kijengwe na kikamilishwe. Na kwa ukweli chuo hiki kiko kwenye mradi tunaita HIT, Higher Education and nini wanasema transformation, mambo kama hayo, mabadiliko ya elimu ya juu. Kwa hiyo fedha yake hii iko tayari, ni kazi tuzifanyike na chuo kiweze kujengwa. Jengine hili la wilaya la Makambako kuwa wilaya nalichanganya na maombi ya halmashauri nilizoombwa huko nyuma. Kama mnavyojua, kwa muda mrefu tulizuia kufungua maeneo ya utawala ili kupunguza gharama za utawala ndani ya serikali. Sasa lakini maombi yamekuwa makubwa, tutaangalia katika awamu ijayo wapi haswa kunatakiwa kuwa wilaya kwa hadhi zake zilivyo. Amejenga hoja nzuri hapa mwenyekiti kwamba taasisi zilizopo hapa zote ni za kiwilaya, bado utawala tu wilaya haujaja hapa. Ni hoja tutakayoizingatia wakati tunapanga maeneo ya utawala. Kwa niseme maombi yote nimeyachukua, tutafanyia kazi, mengine tayari yale yashaanza kufanyiwa kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niungane na mwenyekiti wa mkoa kuomba kura zenu. Naomba kura zenu kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, kura zenu kwa ugombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi.